Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online? Tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz. Diamond bana ameweza kuposti picha mpya, picha safi kabisa na hisi alikuwa location. Mara nyingi ukiona picha hivi za Diamond za hivi mangongo ya hivi ya kung'ang'aa mara kofia mara nini, basi ujue alikuwa location, alikuwa ni maandalizi ya kitu kipya kama alivyosema kwamba mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, basi tujiandae kwa ujio wa vitu vingine vizuri na vikali. Kwa mashabiki wa mkoa wa kula, mashabiki wa Diamond, mjiandae kwa kupokea mziki mpya. Na sasa Konde Boy bana, sorry, Team Zari bana wao wameweza kuposti picha hii ya Diamond, picha safi kabisa akiwa amependeza, mwamba yuko vizuri. Naona ameshikilia mshikaki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Diamond, manake watu wanafanya fungue jamani, kwa sababu ukiposti picha za hivi afu kuna mshikaki, watu watatamani, wataanza kumeza mate. Akimeza mate tayari umeshafungua. Ukimeza mate kwa sababu ya chakula umekiona, umefungua, utakuwa umeshinda njaa hiyo siku. Sasa wameposti na kaja wakisema kwamba huyu tunayemwona hapa, huyu ambaye mnamuona hapo mbele ni baba wa watoto watatu, yaani ni Tiffah, Nillan pamoja na Nasibu Junior. Yule mwingine atafute babake, kwamba Diamond ni baba wa watoto watatu tu, lakini Diamond anakuambia ana watoto sita au saba. Diamond mwenyewe anakuambia anaweza akafika sita saba, watoto wake wakianza kukusanya kusanya, kwa sababu anakuambia kuna yule binti ambaye by the way ni yule mwanamke ashagaolewa na mwanaume mwingine, lakini yule mwanaume yule mwanamke alishazaa mtoto. Yule mtoto yule mwanamke anaamini ni wa Diamond Platnumz, na ndio maana aliweza kumuita Mama Dangote, akaenda kumuona na Mama Dangote akaja akasema kwamba yule mtoto kweli ni damu yetu, anafanana na sisi. Kwa hiyo kwa watu ambao matimu Zari wana nani ambao wale watoto ambao wanajulikana public ni watoto wanne. Sisi mimi hapa nafahamu watoto wa Diamond wanne. Wa kwanza Tiffah, wa pili Dylan, wa tatu Nillan, wa nne ni Nasibu Junior. Hao ndio watoto wa Diamond nawapenda na wafahamu mimi. Lakini pia timu Zari wao wanafahamu watoto watatu ambaye ni Tiffah, Nillan pamoja na Nasibu Junior. Na Nasibu Junior tu sema ni kwa sababu kafanana sana na Diamond Platnumz, kafanana kina Ricardo Momo, ndio maana huwa wanamuinclude. Lakini hawa timu Zari wanatamani kabisa Diamond angekuwa na watoto wawili tu. Licha kuwa timu Hamisa pia wao wanasema kwamba Diamond ana watoto watatu ambaye ni Tiffah, Dylan pamoja na Nasibu Junior. Nillan wanamuexclude, wanamtoa kwa sababu wanadai kwamba ni mtoto wa marehemu Ivan. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Eti Nillan anafanana na mtoto wa marehemu Sese Mwanga Ivan yule wa mwisho. Ukiangalia wanafanana sana, kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba yule mtoto si wa Diamond. Kwa Zari kipindi kile amemzaa Tiffah akaenda South Africa, alikuwa anakutana pia na marehemu Don Ivan, wakazagamuana na mwisho siku mimba ikatokea. Alipogundua kwamba ana mimba, akaanza kujileta tena kwa Diamond chap, akawa anashiriki sana tendo la ndoa. Mwisho wa siku mimba imekuja kuonekana, ikasemekana ni ya Diamond Platnumz. Ndio maana itokea mizozo mingi kipindi kile, kipindi cha nyuma, hadi wakahitaji kwenda kupima DNA ya yule mtoto. Zari akawaamshia popo wale walikuwa wametumwa kwenda kupima DNA, vitu kama hivyo. Na akasema kama mtambui ni mtoto wenu basi mwache, lakini mtoto hapimwi DNA. Kwa hiyo hivyo, sema tu ni kwamba Zari wanamkubaliki kwa sababu ni mwanamke pia ambaye huwa ana msimamo yake. Si mtu ambaye unaweza kumpeleka. Mkimpeleka basi anaweza kupeleka times, yani akapeleka mara mbili. Mkijifanya yeye ni wajuaji basi anakuwa mjuaji mara mbili yenu. Kwa hiyo ile familia ya Diamond Platnumz huwa anamheshimu Zari the Boss Lady kwa sababu ya misingi ambayo amejiwekea, misimamo ambayo amejiwekea. Mkimpeleka si nini, yuko razi hata Tiffah msimuone kabisa, na yuko razi hata msimuone, hata msikanyage South Africa na wala msifanye chochote. Huyo ndo Zari the Boss Lady. Kuwa na msimamo alafu kujikubali, basi utakuwa mshindi siku zote. Kwa hiyo Zari the Boss Lady anashinda game kwa sababu anajikubali na amejiwekea misingi yake ambayo ni OG kabisa, na hakuna mtu yeyote ambaye anakaja akambadilisha mtazamo wake. Huyo ni Zari the Boss Lady. Baada ya kuwa ameposti picha, huyu akaja kusema kwamba nampenda sana Diamond, amependeza leo, anajua kupendeza. Wasi kwamba our papa, kwamba huyu ndo papa wetu. Timu Zari wana mambo. Anasema ID lips and tiny legs, crane is full. Kwamba ID yetu ni lips, midomo ile, lakini pia miguu miembamba. Hiyo ndo ID yao Team Zari. Wakimwangalia Diamond mdomo wake jinsi ulivyo, basi wanaenda kuangalia pia watoto wale wengine, Nillan, Tiffah pamoja na NJ. Lakini Kwa yule mwingine ukoo umejaa, hatuna shobo kabisa, aache, asitusumbue kabisa, wala asiingilie ukoo wetu. Kwa wale wote ambao wana midomo kama Diamond ndio watoto wake, lakini huenda Dylan yeye kafuata mdomo wa mamake, ndio maana unamwona mdomo wake ni mdogo, hana mdomo mkubwa. Alafu by the way, unajua tukiamini kwamba mzazi au mtoto anaweza kafanana tu na baba, anaweza kafanana pia na mama au kafanana na ndugu wengine wa upande wa mama na asifanane kabisa na baba, inawezekana kabisa. Kwa hiyo ukiangalia yule mtoto yule wa Hamisa kafanana sana na upande wa mama yake ambaye ni Hamisa na ndugu zake wengine ambao tuwajui huenda, umeona. Lakini sasa watu bado wanaamini kwamba Hamisa alichakachua, hakuna ukweli wowote, mtoto mara ni wanakuwa wanabadilisha tu location, watasema mtoto mara ni wa yule mwamba wa Kenya, Jaguar, watakuja wasema tena mtoto ni wa sasa hivi ni wa Billnass. Kwa kila siku wanafanya rotation, yule mtoto anabadilishwa mababa, anabadilishwa mababa. Leo atakuwa na huyu, kesho atakuwa na yule, kesho atakuwa na yule. Lakini ukweli Hamisa ndo anaujua yule mtoto ni wa nani, ni wa Diamond au ni wa nani. Kwa sababu kwa mfano kama Jaguar, walimsingizia Jaguar, Hamisa akasema kwamba hajawahi kukutana na Jaguar sehemu yoyote, wala anamjua Jaguar ni mtu fulani yupo Kenya, vitu kama hivyo, lakini hajawahi kukutana naye sehemu yoyote. Lakini pia kwa Billnass wanasema kwamba yeye mwenyewe Hamisa alisema kwamba Billnass mwenyewe hajawahi, anamfahamu na amekuja kumfahamu Billnass tayari ashamzaa Dylan. Halafu bado watu wanaamini wanasema kwamba eti yule mtoto ni wa kwake Billnass, kitu ambacho kwake kinakuwa kinamchanganya kweli kweli. Na ameshaamua kukaa kimya, ameamua kulea tu watoto wake, haijalishi watasema nini, watamtukana kiasi gani, ila yeye anasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kitu naye ndo mpangaji wa yote. Wanasema kwamba our papa, huyu ndo baba yetu. Wanasema kwamba loud and clear. Hii iko wazi kabisa wala haipingiki. Wanasema kwamba tunampenda sana Diamond, kapendeza, alafu amepoa sana, yuko vizuri, amepoa, amepoa, amepoa. Yuko vizuri, amepoa, amepoa, amepoa. Wanasema kwamba Diamond Platnumz, hawa ndo watoto wako sasa jamani. Hawa ndo watoto wako wa kipekee ambao unawapenda. Mimi nakupenda pia Diamond Platnumz, jinsi unavyojiweka. Wanasema kwamba nampenda sana Diamond jinsi anavyojiweka na watoto wake, yuko happy pia. I really love him kwa upendo wake toward kwa watoto wetu vipenzi. Wanasema kwamba yote yatapita tu jamani, hata mtukane vipi, ila kumbukeni Diamond Platnumz anamtambua yule mtoto hata mkisema vipi. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini subscribe, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Jack Brace.